Kwa washukiwa wale ambao wametoroka gerezani.
Ya watuelezee inakuwaje, kivipi, kwa mfumo upi, kwa ruhusa ya nani walilegea katika kazi yao.
Haya, kuna swali hapa tumeulizwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema rais atazindua kampeni za Raila, atatumia pesa za nani? Double M ndivyo anavyouliza huyu MM.
Hilo ndo lile unasikia ni swali kuu,
Swali nyeti, swali kuu, swala nyeti.
swala linalomhusu mpaka ambaye hajasikia.
Haya, IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtu mzima,
Naam,
mimi umenifurahisha
ndiyo.
kwenye magazeti ya leo. Acha tuseme ya kwamba kitu ya kwanza, mimi sioni kama Raila anaweza kufaulu kwenda AU. Hiyo kwanza kabisa hapo asahau.
Kwa nini bwana?
Alafu acha nikwambie sababu.
Ehe.
Unajua huyu jamaa ilikuwa tu apunguziwe makali yake ambayo alikuwa ameyaleta kwenye serikalini.
Ehe.
Ndio maana rais wetu akacheza chini, akacheza kieye, akaamua kumfumba macho, akamfunika ili aache kuweza kumsumbua, akakubali kumwambia kwamba mimi nitakupigania uende AU. Hapo kwanza tuweke X.
Ndiyo.
Ya pili,
Aha.
tuseme hii mambo ya kusema eti ya kwamba tunawaleta wakili hawa waje kutusaidia mambo ya ambayo ni ya ndani. Tuangalie ya kwamba wewe umeshikwa, umejulikana ya kwamba umefanya makosa, umepatikana uko na hatia, lakini unaenda kotini, koti inaamua ya kwamba maybe ikupige faini ya pesa nyingi, kwa sababu inajua ya kwamba wewe mwenyewe tayari uko na pesa, so utatoa ile milioni 8 ama milioni 10 kuliko uende wapi kotini.
Ndiyo. Ndiyo. Koti.
Hapo kitu moja mimi naona hatuna haki. Ingine tuseme hivi ya kwamba vijana hata kama wameamua kuomba Sudi msamaha na kuambia bwana, hii dunia kuna huyu mwimbaji mmoja aliimba hata kama ni nini, akasema ya kwamba maskini watazidi kuwa maskini, naye matajiri wataendelea kutajirika zaidi, kwa sababu wewe ukiwa na pesa mambo yako iko sawa, lakini ukikosa pesa, ndugu yangu mtu mzima, hauna lako.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Ni David Okware, na nimeenda, ni kauli yangu hiyo.
Ni kauli yake, hajaikopa kwa mtu.
Amesema ukiwa na pesa utaendelea kuwa na pesa, na ikiwa huna,
Utaendelea kuwa hauna.
na amesema ni kauli yake hiyo, yaani kwa lugha ya kitaalam ya kiufundi ni kwamba hiyo kauli iko na copyright.
Aha, yani sasa yeye amekuwa mhenga tayari, ameshasema hivyo sasa, ame copyright hiyo.
Acha kwa mwenga. Na by the way ni kweli na anasema japo kwamba vijana wameamua kuomba msamaha. Unajua wameamua kuomba msamaha kwa baada ya faini waliobandikwa imewashinda. Sasa hapa tunaitizama mara mbili taarifa hii. Kwa upeo wa kwanza, vijana pia wapate mafunzo.
Ndio
Unajua ikiwa maandamano ni ya amani, yamepangwa, wacha yawe ya amani. Yaanze na amani, yakiendelea na amani na yakimalizika yawe ni ya amani. Lakini kunapotokea si utafahamu na vurugu mechi kama hizi, alafu sasa bahati mbaya unaswe, matokeo ndio kama haya.
Kweli kabisa, lakini unadhania vijana wanafaa kufunzwa jinsi ya kuelekeza hasira zao? Maanake ukiangalia pale walielekeza hasira zao kwa the political class tukisema. Kwa hivyo inatakiwa tuangalie, je, hawa vijana wanapata taarifa gani?
Ndiyo.
Maanake huwezi tu amka uende kwa politician uanze kumrob na hiyo.
Aha.
Kwa hivyo inatakiwa kwenye kuangalia hiyo tufanye kama research moja ndefu sana ili tupate suluhisho ya ni lini vijana itakuwa wakitoka wanatoka tu kwa amani, bila vurumai, bila vurugu.
Ndiyo sana. Ni muhimu sana hiyo kwa sababu tizama sasa matokeo haya katika wakati ukidondoa ile taarifa ilikuwa inaashiria hapa hata ile thamani ya mali mali ni shilingi milioni 78 ambayo iliharibiwa ni klabu hii ya Timba Show, inaitwa Timba Show, maanake naona jina la Kichina ile XO Show.
78 milioni.
Kwa
Ni Kenya. So
inaitwa XO. Ni show basi sisi wa China hizi ndio. Hii ni full name kwa Kichina my friend. Full name. Wa kwanza rais wa China unamjua? Kuna jina kama ya, ondoa O weka I. Anaitwa Ping Jing P.
hey, jing, jing, jing.
Jing Jing. Sasa ile Jing ni XI. Sasa na sisi ndo nasema Timba Show Kichina sasa hivi. Lakini Kenya umesema Timba XO.
Aha.
Haya, sasa thamani ilikuwa ni shilingi 78 milioni.
Ndio.
Wale watoto dhamana waliopewa ni 300,000 au 200,000 pesa taslimu, na imewashinda. So umeona sasa, ndio pale anasisitiza katika kauli yako uliposema kwamba, na by the way haina copyright, sio isije ikawa ni kama ule amesema na hiyo ni yangu ni kauli yangu na ndio nimeenda hivyo.
Ah, hii haina copyright. Ah.
Anasema 200,000 300,000 zimewashinda.
Ehe.
Kwa hivyo lazima watoto wapate kujua. Walikuwa wanakuja na mfumo mzuri wa research, wanafanya research mpaka hata wale baadhi ya polisi waliokuwa wamejifunika nyuso pia waliwagundua na wakajua huyu ni fulani, majina yake kamili, kituo anachofanyia, familia yake, anapoishi, kila kitu. Kwa hivyo na hata haya mambo mengine wangefanya research kabla ya maanake ukikumbuka biashara nyingi sana za hawa wanasiasa zilipigwa vibaya sana.
Ndio. Ndo sasa hapo inakuja kwenye ile kuelekeza hasira. Maanake hawa vijana walikuwa wametamaushwa na uongozi.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kwanza walitamaushwa na uongozi, lakini sasa tuangalie watu ambao kwamba walitumika kuwafunza hawa vijana this kind of information, walikuwa wanatoa wapi taarifa hii?
Aha.
Kwa hivyo ndo tuangalie tu kawaida ni taarifa gani inapatikana wapi.
Kujua mali zinazomilikiwa na hawa viongozi wa siasa.
Wanajua mali inamilikiwa na nani, kila mtu anajua. Hata unajua nyumba ya mbunge wako iko wapi, lakini sema tu haufai kwenda kupeleka hasira zako kwake.
Uliwahi kuona episode za pwani zile za kusalimia wabunge, especially Kilifi County?
Inataka
Si umeona vile zile nyumba yani unaona pale mahali kwenyewe kijumba cha udongo, wako chini ya mti, vijana ndo wameenda sasa, tumekuja kumsalimia mzee
Aha. Ehe, ndo hiyo sasa.
namna hiyo sasa. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum Ikra.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya huyu ni ndugu Saidi kutoka Westland.
Karibu sana ndugu Saidi.
Nafurahia ni mshabiki sugu wa Iqra.
Sana ndugu Saidi.
Jana nilikuwa nazungumza kidogo juu ya Kawira Mwangaza, lakini sikuwa na raha
Ndiyo.
Ndio.
mpaka mwendo wa saa 7 hivi ndio nikapata ya kwamba Mwangaza
Imezimwa.
saa 7 mchana sasa imewaka.
Imezimwa.
Imewaka, mwangaza ameangaza.
Oh, imewaka tena eh.
Nilisema saa 7 ya usiku na dakika 20 au 30 hapo, lakini the same thing after 24 hours Mwangaza ikawaka tena.
Aha. Ah. Ndiyo.
So I was a happy guy na asubuhi asubuhi nilikuwa naona kutoka kule Meru katika TV nyingine, naona watu karibu 20 30 wakisema tunafurahia, lakini hauoni kama wanachangamka.
Ndiyo.
Ndio.
Sasa ni kama you know, this lady on the ground ako na following. Hizi zingine ni vile tu umesikia kwamba kuna magrupu ya watu wanajipangapanga, wengine wanakimbia State House, lakini unaona pia State House alinyamaza, hakutaka kuzungumza habari ya hiyo mambo kuingia, sababu anajua on the ground huyu ni nani.
Mhm.
Kwa hivyo I'm happy.
Ndiyo. Aha.
Kidogo mmezungumza habari ya watu kusoma leadership, ya kwamba kama unataka kuwa leader lazima usome.
Aha.
I'm happy court imechunguza mambo ya huyu mama na ikasema ngoja kwanza, msiamue ya kwamba yeye amekosa, wacha koti mwenyewe ifuatilie mambo polepole.
Mhm. Ndiyo.
Na hii mambo ya leadership ya kwamba kusoma katika Kiislamu tunaambiwa ikra.
Ndio.
Ikra iko na maana kubwa sana, na hiyo ni chanzo ya kuambia mtu kusoma.
Sana. Mhm.
Yes, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu ya
Sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sawa.
kwanza aliambiwa soma. Kwa hivyo hii mambo ya leadership inafaa pia sisi tuwe tunasoma.
Ikra Islam. Ndiyo.
Ndio.
Yes. Kwa hivyo right now tangu jana saa 7 ama saa 8 I'm just happy, nikaongea na yule my informer from Meru.
Mhm.
Ndio.
Ndiyo.
Yeah, akaniambia hata sasa mama ako na furaha sababu alikuwa hana raha the whole of the morning, lakini ameniambia sasa tuko furaha na tutaendelea.
Mhm.
Kwa hivyo acha tungojee mambo ya koti, hatutakuwa na haraka ya nini nini, lakini ukweli iko mahali penye kuna mwangaza hakuna giza.
Inshallah.
Kwa hivyo koti itaamua vizuri. Asante.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Yeah.
Asante sana ndugu Said na ubarikiwe. Ni kweli ni shabiki sugu huyu, na sisi tunalitambua hilo na tunamtambua.